الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wamraatun, na mwanamke ambaye batat, amelala, wa zawjuha alaiha sakhitun, ilhali mume wake amemghadhibikia kwa sababu ya ubaya wa tabia zake, kwa sababu ya kumuasi mume wake, kwa sababu ya kutomtii mume wake. Amelala hana shaka, hana wasiwasi, bukheri wa afya, lakini mume wake amelala na ghadhab, amemghadhibikia. Mwanamke usingizi na ukamjia kabisa. Yaani wako wanawake wa design hii, wewe nuna nuna mpaka utanunuka, wanasema nuna nuna, mzira zira, ala onesha kuzira zira. Huyo atafuta nini? Huyo anakula matunda, mke kulala, achezea WhatsApp, hana wasiwasi, usingizi umemjia huyo. Unaona nafasi ya mume jamani. Huyu swala yake akisali haivuki masikio yake. Ndio maana mwanamke mwema halali anamwambia mume wake, sipati usingizi, siwezi kulala kama uko kwenye mazingira haya. Kaweka mkono wake kwenye mkono wa mume wake, nisamehe, niridhie. Haya mafunzo wapewe wanawake. Huyu ni mtu wa pili. Wa imamun, na imamu katika sala, amma qauma, anayewasalisha watu na kuwaongoza, wa hum lahu karihuna, ilhali hawamkubali, hawampendi. Kwa sababu muradi wa kusali sala ya jamaa nyuma ya imamu ni kupatikana al-i'tilaf, mshikamano, wal mawadda wal ijtimaa, na mapenzi na umoja. Sasa hapa hakuna umoja hapa, watu hawamtaki yeye, anagoma, hataki, lazima aswalishe. Lakini ikiwa huyo imam matatizo ni yake yeye katika upande wa dini, hatia itamwangukia kwamba ana hatia huyo. Kinyume na yule imamu anayeswalisha labda hadhihirishi bismillah, wazee hawataki, wanachukia wakimwona anaingia kuswalisha, au haleti kunuti, wazee wanachukia, huyo haingii kwenye hatia. Tumeelewana vizuri? Lakini imam labda fasik, mwovu, masharati, mvuta mabangi, mvuta masigara, nakula kuberi, nakula pariki, mara anakaa bichi huko aogelea na vichupi mara kadhaa, alafu kija hapa kavaa kanzu aingia msikitini, mara na beti, imamu ana beti, imamu wa kubeti, huyu hafai kuwa ni kiongozi wa kuwasalisha watu. Au hajui kusoma Qur'an, hajui, avunja vunja tu, asoma Qur'ani majakajaka, alhamdulillah, asoma alhamdulillah. Wale ambao wana kasoro kwenye lam na ra, wana kwenye ra waweka lam, kwenye lam wanaweka ra. Alhamdulillah rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kwa nuni yani kamim, wa iyyaka nasta'in, sirata alladhina an'amtu alayhim badala an'amta, ghairi almawzubi alayhim. Mawzubi, nani kaza mawzubi? Ana lahan, yani lahani ambayo ni lahani mbaya, yughayyiru almaana, inageuza maana. Na hii ni al-Fatiha. Fatiha ni nguzo, ikiharibika nguzo hii imeharibika sana. Wako wengi hawa, pita katika misikiti. Kwa hiyo huyu naye sala yake haivuki masikio yake. Hadithi imetaja al-Imam Tirmidhi na ameihasanisha al-Allama al-Albani rahmatullahi alayhi. Anasema Sheikh, tumetaja hapa mwanamke kwamba atakiwa mwanamke mwema tahabu, anaogopa asije akamghadhibisha nani? Mume wake. Hili tunasema ni katika yale ya haki, ni katika yale ya haki, kwa mume wake yupo katika haki, au tuseme pia ni katika yale ya batil, ni katika yale ya batil kwamba anachelea asije akamghadhibisha mumewe kwenye jambo la batili. Lakini kama kuna jambo la haki kamwambia mume wake akachukia, haingii kwenye hiyo hatia.
Tumeelewana vizuri hapo? Kwamba labda anamwambia mume wangu, mbona wewe wanyoa ndevu? Kunyoa ndevu haramu, haramu kunyoa ndevu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha wanaume waweke ndevu, wewe unamkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mume akawa amechukia, hana hatia mwanamke huyo. Au kama mbona mume wangu wewe kazi yako unavaa majiswali marefu majisbali, kwa nini waburuza? Wanaoruhusiwa kuburuza nguo zao ni sisi wanawake. Akamsomea labda ile athar kwamba Umar alipokuwa akiumwa alikuja kutembelewa na bwana mmoja amevaa isbali. Isbali maana ni guo refu limevuka kongo mbili za miguu. Umar alipomtazama anaburuza, akamwambia ahaidun anta, una hedhi? Maanake wewe ni mwanamke katika walioruhusiwa kuvaa hivi. Tumeelewana vizuri hapo? Mume akaghadhibika mathalan, au anamwelekeza jambo katika udhu kwamba wewe mume wangu kila unapotawadha visigino vyako mbona havigusi maji, havifikiwi na maji. Mtume anasema wailun lilaqabi minan nari, ole wao wale wanaoacha sehemu za visigino vyao visipatwe na maji, ole wao kutokamana na moto wa Jahannam. Yule mwanamume akawa anakasirika, hana hatia katika hilo. Na dalili juu ya hayo ni hadithi aliyotaja al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Kabir, pia ameitaja al-Imam Ahmad katika Musnad, na ameitaja al-Imam al-Bazzar katika Kashf al-Astar kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Amesema Aisha, atat Salma maulatu Rasulillah, alikuja Salma mtumwa aliyeachwa huru na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au imraatu Abi Rafi', au alikuja mke wa Abu Rafi' maula Rasulillah, mtumwa aliyeachwa huru na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hii ni shaka ya mpokezi. Alisema maulatu Rasulillah, manake ni kijakazi kilichoachwa huru na mtume wa Allah, au alisema imraatu Abi Rafi' maula Rasulillah, ni mke wa Abu Rafi' mtumwa aliyeachwa huru na mtume wa Allah. Shaka ya mpokezi. Alikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtaki mume wake, kwa mume wake ya kwamba mume wake amempiga. Anasema Aisha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Abi Rafi', Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumuuliza Abu Rafi', malaka walaha ya Aba Rafi', Abu Rafi', una nini wewe na huyu mwanamke? Mmefanyana nini? Qala, akasema Abu Rafi', tuudhini ya Rasulullah, huyu ananiudhi ewe mtume wa Allah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kumuuliza Salma mke wa Abu Rafi', bima adhaitihi, bima adhaitihi Salma, ya Salma, umemuudhi kwa kitu gani mwenzako ewe Salma? Qalat, akasema Salma, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma adhaituhu bishai'in, sijamuudhi huyu kwa chochote, walakinahu ahdatha wa huwa yusalli, lakini yeye huyu alitokwa na upepo akiwa anaswali. Faqultu lahu, nikamwambia kipindi anaswali, kwa maana alikuwa anaendelea, ya Aba Rafi', ewe Abu Rafi', inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, qad amara almuslimin, alishawaamrisha Waislamu, idha kharaja min ahadihim ar-rih, mmoja wao anapotokwa na upepo, an yatawadhaa, akatawadhe. Hili ndio kosa langu ya Rasulullah. Faqama fadarabani, akasimama akanipiga. Faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhhak, akawa mtume sallallahu alayhi wasallam anacheka, wayaqul, huku akisema, ya Aba Rafi' innaha Innaha lam ta'murka illa bikhair. Abu Rafi, huyu mke wako hakuna alichokuamrisha isipokuwa ni jambo la kheri, huku akiwa anacheka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama hili, hata kama ataudhika mume, hakuna hatia kwa mwanamke, kamwambia jambo la kheri. Anasema Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, almar'atu almubaraka, mwanamke mwenye baraka, mwema mwenye baraka, idha ghadibat min zawjiha, anapomkasirikia mume wake, la tahjuruhu, hamhami, hamtengi, wala tahjuru firasha zawjiha abada, wala halihami godoro la mumewe milele. Awe ana ghadhabu kiasi gani, halihami godoro la mumewe milele. Kesi hizi nyingi huwa tunafikishiwa na baadhi ya akina baba. Mke wangu mwezi sasa hivi analala chumba cha watoto. Mwezi ustadhi, huu ni mwezi unakatika, analala chumba cha watoto. Huyu mwanamke sio Rashida, sio mwanamke Rashida ambaye ana uongofu. Sababu kwanza wale watoto wale unawajengea mazingira gani? Unawajengea maswali gani katika vichwa vyao na akili zao? Matatizo yako na mume wako, chumba chenu hakikukutosha. Ha? Sababu hata hawa makungu ya kawaida wasiokuwa na dini wanawafunza wari wao kwamba kitokea umezozana na mume wako, basi ukishafungua ule mlango wa chumba chako kutoka ukumbini, msiwaoneshe waliopo pale kwamba mna matatizo yenu. Wewe unatoka mna furaha na guma katoka mnazungumza nini, matunda yako wapi? Ile juisi imeshatengenezwa eh? Ha, basi sawa, inshallah khair. Lakini ndani mlikuwa mnavutana. Makungu tu wa kawaida. Sasa wewe unapotoka unakwenda chumbani kwa watoto kulala, sio ada yako kwamba unalala hapo, unalala chumbani kwako na mume wako. Yaani unawajengea nini wale watoto wako? Wawe wadogo, wawe wakubwa, wawe kadha. Sio adabu za Kiislamu, si silka njema ya mwanamke aliyefunzwa na dini. Sheikh anasema aghadhibike atakapoghadhibika, hahami kutoka kwenye godoro na kitanda cha mume wake abadan. Amesema hivyo Sheikh. Walau kanat ghadibatan, ijapokuwa amekasirika. Kwa nini hafanyi hivyo mwanamke mubaraka? Liannaha, kwa sababu yeye mwanamke mubaraka mwenye baraka, anayetaka baraka za Mola wake. Manake asiyetaka baraka sio tunayemzungumzia hapa sisi, huyo ana habari zake nyingine. Liannaha, kwa sababu yeye mwanamke mwenye baraka, taalamu, anajua, anafahamu, anna nabiyaha sadiq almasduq, ya kwamba nabii wake mkweli, mwenye kuzungumza ya ukweli, anayesadikishwa. Qala, amesema kama ilivyokuja hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, idha batat almar'atu muhajiratan firasha zawjiha, atakapolala mwanamke ilhali amelihama godoro la mumewe. Kwenye riwaya hajiratan, na hapa imekuja muhajiratan, na zote zimekuja. Idha batat almar'atu muhajiratan firasha zawjiha, pindi atakapolala mwanamke. Bata si lazima alale usingizi, bata ni kupatwa na usiku kwenye hali hiyo, umelala uko macho. Asija akasema mimi sikulala, lakini kweli nilikuwa nimehama godoro la mume wangu, lakini sikulala. Baituta wanasema si lazima ulale, ni kufikwa na usiku kwenye mazingira hayo uliyokuwa nayo. Dhahiri eh? Idha batat almar'atu muhajiratan firasha zawjiha, pindi atakapolala mwanamke hali ya kuwa amelihama godoro la mume wake, atapata nini huyu? Atalipwa nini huyu? Atapewa pepo? La'anataha almalaikatu, atalaaniwa na malaika. Baadhi ya ahlul ilmu wanasema hii almalaika kuna alif na lam, au wanasema kuna al hii al gani? Kwenye lugha ya Kiarabu al ziko nyingi, kuna al lilahdi Alhuduri, kuna al lilahdi aldhihni, kuna al likadha wa kadha listighraq aljins, kuna al ziko al. Wanasema hii ni al listighraq aljins ambayo imeingiza jinsi ya kila anayeitwa malaika ameingizwa kwenye hii al. Kwa maana yake itakuwa malaika wote wanamlani. Unajua idadi ya malaika ewe mwanamke wa Kiislamu? Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Kuna msikiti uko juu wanaingia kwa siku malaika 70,000. Wakiingia wakitoka hawarudi tena mpaka kiyama, wanaingia wengine kila siku. Jalia tu kwamba malaika hao ni 70,000 tu, tujalie ndio wanaomlani. Maanake malaika wa siku hiyo ambayo huyu mwanamke amefanya jambo hili baya la kuhama godoro la mumewe, tujalie malaika hawa 70,000 tu ndio wanaomlani. Dhambi dogo jamani hili? Ha? Hawa wanawake wa Kiislamu wanaohama vitanda vya waume zao wanakusudia nini? Wanataka nini? Dini ilishabainisha, kutokujua ni ujinga wako wewe, lakini hadithi zipo miaka 1440 na ngapi iliyopita nyuma. Hii hadithi ipo na utahukumiwa, utahukumiwa kwa sababu ulishaambiwa kutafuta ilmu ni faradhi ya lazima, hasa kwenye yale yanayokukabili katika ibada zako. Unataka kuoa, jisomeshe ndoa kwanza, ili usije ukaja ukafanya mabalaa, ukamwingilia mwanamke kwenye hedhi, ukampa talaka mwanamke kwenye hedhi. Ukifanya hivyo unapata dhambi, kwa sababu ni jambo kumbe ulitakiwa ulisome kabla ya usome mlango wa ndoa, kitabu nikah, usome na milango yake. Ni kitabu kina milango yake, abwab. Kuna abwabu talaq, milango ya talaka. Talaka unatoaje? Je, unatoa tu mbili kwa mpigo, yafaa au haifai? Dhambi sio dhambi, yapita au haipiti? Yote yatakiwa yasomwe. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu kama umeolewa, haya watakiwa uyafahamu na uyajue mabalaa yake na hatari zake. Laana za malaika unaweza ukazibeba kwa ujeuri wako tu uliokuwa nao. Hapa hatumzungumzii peke yake kwamba aliyetoka kwenye chumba chake akaenda kwenye chumba cha watoto, bali hata kama umelala chumba hicho hicho ukashuka chini ya kitanda ukalala chini, umelihama godoro la mumeo, umemwacha mumeo juu ya kitanda. Kwa nini? Umeghadhibika. Sheikh anasema walau kanat ghadhib, hata kama ameghadhibika, lakini si jambo ambalo kwamba watakiwa ulifanye, hatia mbaya kabisa. La'anatha almalaikatu hatta tarji'a, atalaaniwa na malaika mpaka arejee juu ya kitanda, mpaka arejee kwenye godoro la mume wake huyu. Kwenye riwaya ya Sahihi Muslim imesema hata tusbiha, mpaka asubuhi ichomoze. Lana usiku kucha, kuanzia baada ya Isha kamkimbia mumewe, au amekorofishana saa 5 usiku kamkimbia mumewe kwenye kitanda chake na godoro lake, analaaniwa mpaka kuche. Malaika wasema la'anahu Allah, la'anaha Allah, la'anaha Allah, Allah mlani, au la'anakillah, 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 Allah kulani, Allah kulani. Maana Allah kulani akuweke mbali na rehema zake. Kuwekwa mbali na rehema zake, dua hii anaombewa shetani. Tunasema a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Sasa wewe unakubali vipi yani ya kupata haya mabalaa? Kwa nini? Ndio utakuta ufumbuzi wake ni ule ule, hata kama wamekosana, aweke mkono wake kwenye mkono wa mume wake, basi nimejishusha mimi mume wangu na kuomba nisamehe, yaishe, uwe radhi na mimi. Ndio maelekezo ya Kiislamu. Sio suluhu kuhama kitanda, sio suluhu, ni kuongeza Tope ukaliongeza maji.
Sabri Zamil Almendhry, elimu